Jamani, habari za muda huu, mko poa? Kwa mara nyingine tena ningependa kuwashukuru kwa kuja. Mimi huwa na mambo mengi, kwa hiyo msinichoke. Leo hii tuko hapa kwa ajili ya kampuni yangu ya Prima Afro. Kama mnavyofahamu, nimekuwa nikifanya kazi na Prima Afro kwa muda mrefu kidogo, na kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, Prima Afro ndo kampuni ya kwanza kuniamini na kunichagua kuwa balozi. Yaani Prima ndo ilikuwa kampuni ya kwanza ambayo ilinifungulia mimi njia, na ndio maana mpaka leo hii tupo. Kwa hiyo leo tunaingia mwaka wa 7 tangia nimeanza kufanya kazi na Prima Afro, and leo tuna mambo mengi sana. Kwa hiyo tuna jambo kama la mkataba wangu mpya na kampuni hii ya Prima Afro, na pia tuna semina zetu, na pia tutakuwepo Sabasaba, na pia nimechaguliwa kuwa balozi wa branches zote za Prima Afro. Prima Afro tunapatikana katika sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali Afrika, lakini nimepewa Tanzania, Uganda na Kenya. Kwa hiyo asante jamani kuniamini. Na mshahara nimeongezewa jamani. Kwa hiyo yeah. Pia tutakuwa na uzinduzi wa nywele. Nadhani vitu vingine nitamwachia bosi hapa. Okay. Mimi nataka tu kuwashukuru sana kwa kuitikia wito wetu na kwa kuja. Yes.
Kama unavyojua tuna miaka 7 sasa na Hamisa, na hii miaka 7 tunatamani kuendelea kutoa elimu ya bidhaa zetu, ubora wake na pia thamani ambayo mteja anaipata. Kwa hiyo kwa kipindi hiki chote hadi kufikia tarehe 7 mwezi wa 7 tutakuwepo Sabasaba, lakini kizuri zaidi ni kwamba balozi wetu Hamisa hapa siku ya Sabasaba atakuwepo kwenye banda letu kwa ajili ya yeye kuendelea kutoa pia taarifa, kutoa knowledge kuhusiana na bidhaa zetu. Hilo la pili. La tatu, mbele yenu tunao walimbwende ambao wanatoka Miss Higher Learning. Officially leo tutakuwa tunapitia balozi wetu Hamisa, tutakuwa tunatambulisha udhamini wa shindano hili la Miss Higher Learning ambalo limeendelea kuwa zuri mwaka hadi mwaka kwa kuendelea kutoa Miss either top 5 au Miss Tanzania katika mashindano ya Miss Tanzania ambayo yanakuja. Kwa wale ni kati ya walimbwende ambao watakuwepo, tutawaomba wasogee mbele kwa huku na huku, tusimame kwa ajili ya kuwakaribisha.
Warembo.
Hamisa wakaribisha. Karibu.
Oh, ndo watu ni baadhi. Okay, hapa mbele niko na baadhi ya washiriki ya washiriki wa umisi wa Miss Higher Learning. Kama mnavyoona ni warembo kisawa sawa. Na Prima Afro tumekuwa tukidhamini vitu mbalimbali, na sisi kwa sababu ni kampuni ya nywele, tunaamini kabisa kwamba nywele ipo sehemu moja wapo ya urembo kwa mwanamke. Kwa hiyo ndio maana huwa tunaungana na baadhi ya mashindano na tunatoa udhamini, na kwa mwaka huu, hata mwaka jana tulitoa, na mwaka huu pia tuko na warembo wa Miss Higher Learning, na kwamba mshindi tunatoa mazawadi kibao, na pia mshindi nadhani top 3 nzima inakuwa inapata bahati ya kuwa katika kampeni zetu mbalimbali na kuwa katika umisi huo huo anapatikanaga mrembo wa Prima Afro. Kwa hiyo jamani, mshahara ni mzuri. Mshahara ni mzuri sana. Kwa hiyo fanyeni kazi nzuri. Mimi naamini kabisa kwamba ukitumia urembo vizuri mafanikio yapo. Na siku hizi zile yale mawazo mabaya sio urembo sijui ni kitu gani kitu gani yalishaondoka. Na kama mnavyoona mamisi wenzenu ambao wamepita wamefanya kazi nzuri sana. Yaani wamefanya kazi nzuri sana, na sasa hivi Miss Tanzania iko on top. Kwa hiyo mkipata nafasi mtumie. Karibuni sana.
Mmoja wote anaweza kuongea chochote.
Chochote jamani.
Jitahidi kuwa katika masuala ya kuchaguliwa kuwa kuwania Miss Higher Learning.
Janet.
Hello everyone. Hello Tanzania. Well, as a member of or a contestant of Miss Higher Learning, we're so happy to join this competition, and we are happy that Prima Afro is here to support us. Thank you so much, and we're asking for you guys to consider us, even if we do not get there, but also consider us. Thank you.
Umesema lini inafanyika mashindano?
Okay, fainali za Miss Higher Learning zitafanyika tarehe 26 mwezi wa 7 Mlimani City. Na tiketi tumeshaanza kuuza, zinapatikana kwenye application ya Mlipo.
Kwa hiyo karibuni sana.
Tutaweka semina ya masaluni zaidi ya 500 mwezi wa 7 kuhakikisha kwamba tunathamini na pia mchango wake ambao amekuwa akitupa katika kutangaza nywele zetu. Tutakuwa pia tuna uzinduzi wa masaluni na maduka ambayo sasa hivi tunafanya nayo kazi, ambayo ni saluni kubwa mjini ambazo ziko sehemu mbalimbali, mtaziona kupitia page yetu ya Instagram ambayo ni Prima Afro. Then tutakuwa leo tuna uzinduzi wa nywele ambao muda si mfupi baada ya kumaliza tutawaonyesha, lakini kikubwa zaidi atakuwa sasa na ziara ya hizi nchi ambazo tumeziongelea hapa Tanzania, Kenya na Uganda, kila muda ambapo tutakuwa tumepangilia. Sawa, so naomba kwa ufupi zaidi nipende kutoa neno la shukrani kwake kwa kuweza kutimiza miaka 7 ya kuendelea kututangazia nywele ambazo zina ubora, nywele nzuri kwa bei nafuu. Kama Prima hapo tunatambua mchango aliokuwa nao na tunaendelea kusema asante na tunaomba usituchoke tukiendelea kukuomba uendelee kuzitangaza nywele zetu. Nashukuru sana Hamisa.
Nashukuru sana.
Tunasema
Kwenye swala zima la Miss finali za Miss Higher Learning, naomba useme ticket ni shilingi ngapi?
Kama tulivyosema, tiketi zinaanza kupatikana kwenye akaunti ya Billiton application, inapatikana kwenye Google Play Store au App Store kwa wale wanaotumia Play Store. Viingilio viko kama ifuatavyo. Kwa meza ya watu 10 itakuwa ni shilingi milioni 1. Then kutakuwa kuna VVIP 100,000, kutakuwa VIP 70,000 na regular ambayo ni kawaida ni 30,000.
Tumesema Hamisa atakuwa ni balozi sasa wa nchi zingine. Tumesema ni
Kenya, Uganda na Tanzania.
Tanzania.
Yeah.
Sawa. How atapromote hiyo product ya Prima? Kwa sababu tunajua sio nywele Hamisa inaweza kuwa na Uganda nzima. Tanzania tunajua pia Hamisa ni star.
Naomba nianze kidogo hapo. Kwa sasa hivi Hamisa ndo influencer namba 1 kwa East Africa in terms of engagement. Labda mpige makofi kidogo kwa sababu anatokea Tanzania. Lakini na hiyo ndo sababu Prima partners wetu ndani ya miaka 7 wakaona waongeze. Hawakuongeza kwa sababu tu tumefanya nao kazi kwa muda mrefu, wameongeza kwa vigezo ambavyo viko hata Google unaweza kuona nani ambaye anaongoza kwenye upande wa influence brands na kutangaza kwa upande wa wanawake tena pamoja. Kwa hiyo wako proud kwa hilo swala, that's why wameona waongeze mkataba, wigo wa mkataba. Yes.
Yes, na kwenye hizo nchi ambazo zimetajwa ni tayari nina fan base kubwa sana. Kama mna kumbukumbu vizuri, nishaendaga nchini Kenya, Uganda kufanya events nyingi tu. Na hata kwenye insights zangu za social media, I have a lot of followings from those countries. Ndio maana imekuwa rahisi. Na pia katika upande huo pia nimeshashirikiana na baadhi ya watu maarufu katika hizo nchi. Kwa hiyo tayari yani connection yangu iko vizuri. Yes. Na mimi, sorry, na mimi nishakuwaga trained nchini Kenya kwenye masuala ya nywele. Yes.
Sawa.
Yes, Roger. Nitakuwa naenda kama una kumbukumbu vizuri, hapa dakika chache zilizopita bosi wangu alikuwa anasema kwamba nitakuwa naenda katika hizo nchi ambazo zimetajwa kwa ajili ya kazi. Yes.
Okay, Hamisa, labda hiyo Miss Higher Learning itakuwa endelevu ama
Higher Learning. Mashindano ya Miss Higher Learning ni hatu guys.
tunaishi humo humo?
Mashindano ya Miss Higher Learning ni moja ya ngazi ya urembo ili kufika Miss Tanzania. Kwa hiyo ili Miss Tanzania apatikane, lazima kuna Miss huku chini zinafanyika ili aweze kupatikana mrembo wa Miss Tanzania. Kwa hiyo Miss Higher Learning ni sehemu ya njia ya mamisi kufika Miss Tanzania. Kwa hiyo nadhani ni top 3 ama top 5 inaenda. Yeah, inategemea na mwaka. Kwa hiyo normally huwa labda top 5 nzima Miss Higher Learning wataenda kushiriki Miss Tanzania ama top 3. Yes.
Tumeona mmetambulisha nywele ambazo tunaona hapo ni na walimbwende. Wewe kutoka kwako vipi? Kutoka Prima au?
Nywele zangu kutoka Prima na unazoziona hapa ni kama ziko kwenye hilo bango zinaitwa wave braid. Yes.
Ah, ndio hiyo.
Usukaji tu ni tofauti. Yes.
Sawa.
Sawa, umenoga sana.
Hamisa Mobetto, kwanza hongera sana kwa sasa hivi.
Thank you.
Last time Tanzania Hamisa Mobetto alikuwa anaongoza followers pale, sasa hivi wamezidi kwa milioni 1.6. Kwa 1.5. Hongera kwa hilo.
Thank you.
Unahisi kitu gani ambacho unazidi ku maintain, unapanda hizi ngazi, pengine umeacha?
Mi nadhani tu ni heka heka. Mi na heka heka nyingi. Mimi nadhani tu ni heka heka kwa sababu mimi nadhani kila siku ukiingia Instagram utanikuta tu katika namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ukiwa tu upo katika midomo ya watu, nadhani watu wanakuwa curious, wanataka kujua wewe nini zaidi. Na pia mimi kama nilivyosema hapo awali, mimi nimepata bahati ya kwenda nchi mbalimbali kujumuika na mastaa mbalimbali wa katika nchi hizo. Kwa hiyo na wao kunifollow nadhani pia inasaidia kupush katika namna moja ama nyingine. Na pia nyie ndugu zangu waandishi wa habari, kama mkija hivi mkienda kuandika habari watu wananiona. Kwa hiyo yeah, ni jambo la heri. Yes.
Lakini pia ningeongezea, au ukiangalia strategy zetu kwa miaka mingi, kwa watu wanasema ni maarufu, unaweza kumtolea mfano Hamisa kwa sababu ana maintain reputation yake. Tunaenda sawa na jamii, tunaenda sawa na tunaenda sawa na makundi yote ya kijamii, na nadhani hilo pia linasaidia, tunapata heshima kwenye serikali, makundi yote, tunatunza tamaduni zetu.
Peji imenyooka jamani. Peji imenyooka haijanyoka. Yes. Yes.
Unaona, hauoni tabia mbaya kwa unaona watoto wa chuo wote wanamwangalia kama ni mfano kwenye either kwenye fashion ama kwenye entrepreneurship. So yes,
Hamisa, pia kizuri kipongezwe Hamisa Mobetto, sawa, tushakupongeza kwa hilo ulilofanya. Pengine ni wasaa wewe kumpongeza aliyekuwa mpenzi wako baada ya ngoma yake Siendi kwa sababu imefanya challenge.
Kwa ajili ya nini?
Mpaka sasa hivi kumekuwa kuna Komasava Day jana, mpaka leo tunaamka nayo. Labda umpe maua yake.
naona kama tuke yeah.
Mimi maovu.
Acha ajibu, acha.
Ah, of course ni kitu kizuri kile, ngoma nzuri zamani.
Kitu kizuri, acha ajibu.
Of course kitu kizuri,
Acha ajibu.
Ukiwa kama
lakini ingekuwa poa.
Sema neno Hamisa.
influencer, hisia tupe neno.
Safi safi kabisa kabisa,
Sema neno Hamisa.
Jamani, naombeni niruhusu maswali ambayo yanahusiana na nywele.
hata yes. Yes.
Baada ya hapo mtapata nafasi kwa ajili ya hiyo.
Sema neno Hamisa.
Hamisa, hongera.
Roger.
Kwenye ubalozi uliopita tulikuona umekuja na usafiri.
Mwingine.
Labda pengine ni hizi balozi ambazo unazipata sasa hivi.
Zile gari nazo nadhani magari yangu mnayafahamu. Yeah.
Yes, mara nyingi kusema
Yaani magari yangu yanajulikana, magari ambayo mimi nayamiliki. Haya mengine ni ya kampuni. Kampuni wanakuwa wana provide siku kama hii ya press, kila kitu wanakuwa wanafanya wao. Yes. Yes, hata nikiwa naenda katika kazi nyingine ambazo zinahusiana na kampuni, kampuni lazima wanipe gari. Yeah.
Labda kuna swala la dada pale ilikuwa imewekwa sawa.
Lipi?
Tunafahamu wewe ni balozi wa Prima, lakini tunafahamu wewe ni msanii, tunafahamu una invest sasa hivi, unafanya vitu vingi lakini nataka tujue mafanikio ambayo unayaona kabisa umeyapata kupitia Prima.
Sawa.
Unajua kabisa haya ni Prima ndio nimepata huu mpunga. Maana gari kama si haba.
baada ya miaka 7 si
Kwa hiyo kama ni mtoto ni mkubwa kabisa.
Mingi.
Kwa hiyo pengine umefaidika na nini?
Nimefaidika na vitu vingi kusema kweli, kwa sababu mwisho wa siku tunafanya kazi ili tupate chochote kitu, si ndio? Kwa hiyo mshahara uko mzuri jamani, ni hivyo tu, siruhusiwi kusema hapa, msije mkaniteka bure. Yes, kwa hiyo Prima ni kampuni ambayo kwangu mimi kusema kweli sijapata changamoto yoyote. It has been a good experience, na hata siku moja huko akija kupatikana mwingine na uhakika atakuja kuenjoy sana. Mimi na enjoy kufanya kazi na Prima. Kuna mtu ambaye hapendi kupendeza. Mimi kazi yangu ni kupendeza. Yaani nalipo hivi nikasuke nipendeze nyinyi. Mpaka nasikia raha.
Lakini Hamisa, mara mwisho kwenye balozi yake ya Prima ulimwambia tajiri hapo kwamba aongezee mshahara.
Mshahara nimeongezewa.
Umeongezewa. Na leo pia umesema huwezi kutaja mshahara labda.
Siruhusiwi tu, lakini ningewaambia, ningeniteka huko.
Lakini niongezee kwenye swala la Bingo ulivyoongea kuhusu mafanikio. Unajua ukiacha masuala ya mikataba mara nyingi tunajua hatuwezi kuexpose vitu, lakini kuna vitu ambavyo viko public. Ukifanya research kwa macho yangu mwenyewe, kuna watu ambao wamefungua biashara ya nywele ambao sisi tunataka kuwatembelea kufungua maduka.
Mafanikio yanaonekana jamani. Nyie.
Hivi karibu tena tunaenda kufungua. Kwa haraka haraka ilikuwa ni namba ngapi pale boss? Maduka mangapi kwa haraka haraka ambayo yako sasa hivi kwa hao ambao tunawawezesha kuwapa mitaji ya nywele na nini?
Okay, tumeanza na masaluni ambao ni zaidi ya 7 kwa hapa Dar es Salaam, lakini pia mikoani, mikoa karibia yote tuna mawakala ambao wanatusimamia kwenye upande pia wa masaluni. Kwa hiyo tumeanza na saluni, lakini mwaka huu tunaongeza nguvu na kuendelea kufanya kazi na maduka pia makubwa yote ya nywele ili waendelee kusambaza. Lakini nguvu hiyo hatujaweza kuifanya wenyewe.
Ni kupitia watu kutamani kufanya kazi na sisi ambayo tumekuwa tukifanya na Hamisa kwa miaka 7. Kwa hiyo ndio maana nasema 7 na Hamisa inatupa sisi nguvu ya kuendelea kuwasaidia wengi.
Na
Tajiri hapo hapo kwenye miaka 7 na
Okay, kiongozi Sarafina, samahani.
Samahani kaka, naomba nimruhusu dada kwa sababu wewe umeshaongea dada.
kila muda unauliza wewe.
Hapo kwenye miaka 7, hongereni kwanza, miaka mingi sana. Imekuwa kama familia. Naangalia ni ya Fantasy. Naangalia na jina la mtoto wa Hamisa, naona kama vinalingana. Pengine kuna ubalozi na yeye mnamtengenezea kwamba anafuata nyayo za mama yake au
Ikiwa muda sahihi Hamisa akituruhusu tutafanya hivyo. Natamani. Ni mzuri kama mama yake, uongo?
yeah.
Basi.
Hamisa, kwako wewe hupendi kumexpose sana. Kama wakikufuata na dili za namna hiyo, uko tayari
Wameshanipata tangia ana miaka mingapi? Tangia miaka 6 nadhani. Sasa hivi ana miaka 9. Lakini sijaona kama ni wakati sahihi. Naona kwanza asome kwanza, umaarufu ataukuta. Yes, kama amepangiwa na Mwenyezi Mungu kuwa maarufu atakuwa, kama amepangiwa kufanya vitu vingine atafanya. Yes.
na ni dili hilo pia kuna madili mengi sana.
Mengi sana kusema kweli. Na sio tuko fantasy tu, hata kwa mtoto wangu yule Dylan, yes. Napataga mara nyingi sana sana sana. Mpaka manager saa nyingine anasema jamani, tuchukue hii hela nzuri. Lakini bado, yani bado wana muda wa kukua. Yes.
Sasa
Kiongozi, mimi na swali hapa. Kwanza nikupongeze kwa ajili ya kuwa hilo tamasha la mamisi warembo.
Ndio napambana hapa. Nimwambia tu nalipo hela nzuri, hela nini. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba mimi labda ndo mwenye pesa zaidi. Sio mimi na dadangu. Yaani kama nina hela nyingi kwanza nitaenda kula pale bure. Nitaenda kula bure, lakini ndio hivyo tunapambana ili tupate wepesi katika maisha hivyo. Yes, ndio maana tunafanya kazi kila siku. Ah, wewe. Nisha motivate kwenye vitu vingine, kwenye kupendeza, kwenye kunini, kwenye kuchapa kazi, kwenye kuwa mama mzuri.
Yeah.
Vingine jamani niwaachie matajiri. Ah, sio shamba. Kwani wewe shamba?
Basi.
Si ni maamuzi, ni maamuzi.
No. Okay.
Ni maamuzi ya mtu binafsi ambayo kwangu mimi sijayaamua kwa upande wangu. Yes.
Ah, basi naomba swali moja la mwisho alafu tuweze.
Hamisa, wewe una support watu wengi sana kwenye miaka 7 hiyo, na mimi nimesupport watu wengi na hao pia wanakuja wanategemea pesa.
Abe.
Hiyo ni kibiashara, lakini Hamisa kwa katikati ya connection nyingi za kibiashara, kuna ukaribu mkubwa sana yuko inaonekana wasanii wa ndani wanakosa hiyo connection wengi.
Yes. Yes.
Tumeona hiyo na sababu tunaona kwa Harmonize na Nicki Minaj, labda kwa kuwashirikisha wasanii nchini Hamisa, tunaona
Mimi ni mtu ambaye kwanza napenda kusimama ama kukaa katika nafasi yangu. Hata siku moja katika haya maisha huwezi kukuta nimetoka katika hiyo nafasi. Kwa hiyo chochote kile ambacho nahisi kina ulazima wa uwepo wangu ama kuna mtu atahitaji msaada wangu, akiniambia katika jambo ambalo niko nalo uwezo wangu nitalifanya. Yes, lakini pia unajua kama kampuni tuseme ya Belaire, siruhusiwi kuongelea kampuni nyingine kwa leo kwa sababu niko na Prima Afro, lakini ni kampuni ambayo ime involve wasanii wengi tu mbalimbali, maproducer kama kina Estukizi, Rosary, Fina.
Yeah. Fina, yeah.
Kwa hiyo ni wengi tu, sio peke yangu, wapo kina Rayvanny na vitu vingine. Kwa hiyo yes. Yeah, that's the answer to you. Kwa hiyo wapo wasanii wengine ambao tayari wapo kwenye kampuni yetu ya Belaire. Kwa sababu kuongea Rick Ross, mimi nafanya kazi na Belaire, Belaire imenifanya nifanye kazi na Rick Ross.